AM Online TV.
Sisi tunasisitiza zaidi kwenye afya ya mzee, na JUWAZA pia wamelisisitiza hilo, na tunaona mabango yetu hapa yanatuonyesha jinsi gani kila ukizeeka unakuwa sasa karibu na kupata magonjwa mengi ambayo yasiyoambukiza, tukisema sukari, presha na maradhi mengine hayo ambayo hayaambukizi, saratani na mengine. Japokuwa saratani inampata mtu yoyote, sisemi kwamba ukiwa mzee uko karibu na kupata saratani, madaktari wapo hapa, lakini hizi sukari na mapresha inakuwa iko karibu sana, na ndio maana tunasisitiza mazoezi kwa wazee madogo madogo kama haya yaliokuwa yamefanywa hapa. Lakini jengine tunasisitiza ulaji mzuri, na tumeonyeshwa hapo, epuka yafuatayo: kuvuta sigara, mzee epuka, acha au punguza matumizi ya vilevi ya aina zote, shisha, sijui nini hivyo yote hayo acha au punguza. Punguza kutumia mafuta kwa wingi mzee, lakini pia punguza kutumia sukari na chumvi kwa wingi. Haya masukari, majuisi, kila jirani yako anauza juisi, we kila mchana asubuhi juisi 3 kwa siku unatumia mzee, hiyo ni harmful kwako, itakuzuru. Kwa hivyo jiepushe na matumizi ya juisi. Kama utafanya juisi nyumbani, basi usiongeze sukari, fanya juisi ya matunda ambayo matunda hilo litakuwa lina usukari usukari, ili upate kuepukana na masukari na upate kuepukana na ugonjwa wa kisukari, kwa sababu ugonjwa wa kisukari ni tishio. Ni vyema ukajiepusha na masukari. Na haya tu mimi wanasema si kwa wazee tu, kwa wanadamu wote, kuanzia watoto wetu na vijana wetu na wote ambao wanaishi katika dunia, kwa sababu ukiendekeza misukari toka ukiwa kijana, ukiwa mtu mzima inakuwa ngumu kwako kuiacha. Masoda manini tunawanunulia vijana wetu hawa kila siku asubuhi, pengine mtoto anapata soda kwenda skuli. Tupunguze, kwa sababu hayo maradhi ndio yanaanza taratibu taratibu, hata akifika mzee tayari ashamuathiri. Kwa hivyo haya mambo ya kupunguza si kwa wazee tu, hata kwa vijana na watoto wetu pia tuwapunguzie. Lakini niwapongeze JUWAZA kwa kuweza kuwakusanya wazee wa shehia, na hiyo ndo lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwamba tunataka tuwe na mabaraza ya wazee kuanzia ngazi ya shehia. Kila shehia iwe na baraza lake, iwe na wazee ambao wamejiunga kikundi, sijui tunaita baraza au vipi, lakini tuwe na wazee katika ngazi ya shehia. Na mimi nimpongeze sana sheha kwa shehia ya Raha Leo kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa sababu mimi katika shehia yangu sijaona hii.
Nasifu wizara yako sana, nasifu wizara yako, na nimesikia jambo ambalo litakuwa linanipa mshawasha kwamba shehia ya Raha Leo imejipanga na ujirani mwema upo. Kwa hivyo namuomba tu sheha wangu na wazee wenzangu waweze kuambukiza jambo hili zuri katika shehia za jimbo hili. Kwa hivyo jimbo la Raha Leo sasa jimbo la Mkwajuni lisiwe Raha Leo tu, lakini jimbo zima limekuwa ni jambo jema. Mwisho, napenda sana kusifu serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuenzi na kutulea vizuri, na hasa mimi nikupe ahadi kwamba sisi wazee wa Raha Leo pamoja na hayo majimbo mengine, mashehia nyingine zinazokuja, tunatii sana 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 maadili ya serikali yetu, maadili ya wazee wetu.
AM Online TV.